Kwa hiyo mwanangu, umeamua kabisa kuondoka.
Mama, mimi nimeamua kuondoka kwa sababu na hii style mimi umri wangu umeshakuwa. Alafu ninapoendelea kukaa hapa nitakuwa sio sawa. Ndio maana nimeamua kwenda kuanzisha mji wangu na mimi.
Sawa, lakini pamoja kuwa na familia haimaanishi kwamba wewe uondoke hapa nyumbani. Mbona nyumba ni kubwa tu hii mwanangu.
Yaani mama, mimi ninapoondoka haimaanishi kwamba ndo sitokuja tena nyumbani. Kuja nyumbani nitakuja, lakini kwa ajili ya kuja kuwasalimia tu. Lakini sio kuja tena kuendelea kuishi hapa. Kwa umri wangu mimi ulipofikia mama, ni lazima nikaanzishe mji wangu ili nipambane na majukumu na mimi pia. Umeshaelewa? Kwa hiyo naomba uniagie wadogo zangu Husna pamoja na Mpayo. Tuko pamoja.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila nakutakia maisha mema mwanangu.
Sawa mama, naomba uniagie ndugu zangu Husna pamoja na
Sawa, kwa hiyo ukirudi shamba basi nitakuagia.
Sawa mama. Tutaonana.
Haya, safari njema.
Haya.
Haya, safari njema mwanangu.
Ila kiukweli mama, laiti kama ningelikuwepo nisingelikuwa shamba. Nisingeruhusu kaka aondoke. Mbona hii nyumba ni kubwa? Tangeweza kuishi hapa pamoja na mke wake. Au unasemaje kaka?
Mdogo wangu, binafsi ninachokiona alichokifanya kaka ni kitu sahihi sana, kwa sababu kwa sasa kaka umri wake umeshakuwa mkubwa sana. Hivyo basi alichokifanya ni sahihi, na kitu ambacho napenda kukwambia mdogo, hii sio kwa kaka yako tu, hata mimi kaka yako Mpayo, muda wowote kuanzia sasa, pengine ninaweza nikawaacha wewe pamoja na mama nikatafuta yule mtu sahihi katika maisha yangu, niende nikaanze naye maisha. Kwa hiyo inabidi tuzoee. Ila tu nikwambie kitu mdogo wangu, kama utajali, pia nina uwezo wa kufanya mpango kwa mjukuu wa mzee Sambala yule Kido yule, eh? Akakuoa au unasemaje eh? Ila kama hutaki unaweza ukasema.
Unajua ni muda mrefu sana tumekaa hapa nyumbani. Mimi nakuomba kila siku niende kwa mama unakataa. Hivi unadhani yule mama anajisikiaje? Na ukumbuke hivyo unavyonikatalia mimi kwenda sawa na kutii kama mume wangu. Lakini mimi sikuharibii wewe. Kumbuka najiharibia mimi. Likinipata lolote yule mama unafikiri atakuja kunisaidia mimi hapa? Nakuomba tafadhali mume wangu, niruhusu tu niende.
Yaani wewe Mwanaikaya, mke wangu, katika vitu ambavyo nilishawahi kukataza mara nyingi na vitu ambavyo huwa sivipendi katika maisha yangu ni kurudia maneno kila siku hayo hayo au kurudia mada kila siku hiyo hiyo moja. Nilishakukataza kwamba sihitaji uende kwa mama, sihitaji uende kwa mama. Sijui kama unanielewa.
Sasa mume wangu, yaani ukimkataza mtu mpe na sababu. Yaani kwa nini hutaki niende kwa mama? Sababu ni ipi hasa?
Yule ni mama yangu mzazi mimi. Amenitoa katika utumbo wake, amenilea, ameninyonyesha miezi 9. Unashindwa kujiongeza ni kwa sababu gani mume wangu ananikataza nisiende kwa mama? Unashindwa kuelewa? Mimi sio chizi. Ukiona na ukataza hivyo na sababu zangu za msingi.
Ndio unipe sababu sasa.
Wewe ukifika muda wa kukupa sababu za kutokwenda kwa mama, nitakupa sababu, lakini sasa hivi bado.
Imekuwaje umekuja nyumbani kwangu wakati nilikueleza wazi kabisa kwamba haustahili kukanyaga ardhi yangu? Nyumbani kule ni pamoto, na ndio maana mimi niliamua kukimbia kuja kuanzisha maisha yangu. Kwa nini unakuja hapa? Unafuata nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi sina ruhusa ya kuja hapa nyumbani kwako?
Makosa makubwa sana, kwa sababu kama uliweza kumdhuru mdogo wangu, hata mke wangu pia unaweza ukamdhuru, kwa sababu mimi na mke wangu tunashare damu. Kwa nini unakuja nyumbani kwangu mama? Sitaki nikuone. Niko radhi hata kuvunja umama na wewe.
Unapata wapi ujasiri wa kuongea hayo maneno? Ina maana mimi sina ruhusa ya kuja nyumbani kwako? Lakini kumbuka mimi ni mama yako.
Kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Sasa kama ingekuwa ni hivyo basi ungeniambia. Ungesema bwana mimi naondoka hapa sitaki kukanyaga.
Mimi sikosei mama. Vipi mke wangu?
Poa.
Mimi nilikuwa nazungumza kidogo na mama, lakini nataka nikuage niende nikaangalie shamba sasa. Sio muda, nadhani nitarudi.
Sawa, hamna shida.
Ukae na amani, sawa? Naomba basi umkaribishe mama ndani. Sawa?
Cha nje kuna usalama kweli?
Usalama upo mwanangu, hata usijali. Usalama upo. Bye.
Karibu ndani.
Haya, asante. Huu mwembe unazaaga kweli?
Mwaka huu tunda hujaza.
Kwa sababu jua kali, yaani sasa hivi jua kali mazao yani unaona mpaka mikorosho yote.
Ni kweli jua kweli limekuwa kali sana sasa hivi yani acha tu. Tunahangaika tu lakini hata mavuno mwaka huu mtihani.
Mwanangu, mimi naona tu uishie tu hapa. Mimi nitafika tu nyumbani.
Mama, nikusindikize tu.
Hamna shida, wewe kaende tu na shughuli zako, mimi nitafika tu hapa.
Sawa mama. Ila nilikuwa na ombi moja tu kwako. Yaani kama unahisi kuna kitu hakiko sawa kwa mume wangu, naomba tu niambie. Mimi kama mwanamke naona kabisa moyo wangu unaniashiria kwamba kuna kitu tu hakiko sawa. Nilikuwa naomba tu mama wangu, ukiona pungufu lolote tu kwa mume wangu, niambie ili tuleke sawa. Huenda mimi naweza kumfikishia na akanielewa vizuri sana.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Ila tu nikutoe hofu. Yaani kati ya mimi na mwanangu hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaendelea. Yaani uwe na amani, uwe huru. Umesikia mwanangu?
Haya mama, basi safari njema, wasalimie shemeji zangu, waambie muda wote naweza kuja.
Karibu nyumbani.
Asante sana, wasalimie mashemeji zangu, waambie muda wote naweza.
Haya. Zimefika hizo, hata usijali. Haya haya, mkae na amani jamani. Haya.
Maharage matamu kweli mke wangu. Pika vizuri sana. Chakula kitamu sana mke wangu.
Asante.
Maharage ya nazi kama nyama. Afu mbona ule?
Hiyo hamu ya kula naipata wapi? Ikiwa mtu ambaye nampenda, naishi naye nyumba moja, nalala naye kitanda kimoja, ana mambo yake anayonificha. Ujasiri wa kula naupata wapi?
Mbona ikaya mke wangu? Ilikuwa ni muda wa kula, ndio muda wa kuongea mambo yetu. Kwa nini tusiache tuendelee kula alafu utakapofika muda sahihi wa kuongea mada zetu tuendelee kuzungumza?
Hili swala limekuwa likipangwa muda kila kukicha. Nahitaji kujua ukweli. Sina hamu na chakula mimi.
Nadhani nishakwambia kwamba kula ni ibada. Alafu pia nishakukwambia kwamba ninapokuwa nakula huwa sipendi kuzungumziwa mada yoyote ile. Nahisi kama unanisimanga kwa sababu ya chakula au kwa sababu wewe ndio umepika au unachukia mimi kurudi nyumbani niwe nachelewa tu.
Ninachokihitaji hapa mimi ni uniambie ukweli tu. Kama masuala mengine hayahusiani hapa.
Sipendi. Chagua mawili. Usizungumzie hiyo mada ili mimi niendelee kula au mimi niende nikalale. Niache chakula. Kwa mimi nafaidi kula, si ndio? Kwa mimi nimechoka, nimerudi natakiwa nile hapo unanisema. Yaani unanisimanga kwa sababu ya chakula umepika, si ndio? Endelea kula basi ushibe.
Mume wangu.
Vipi mke wangu?
Kwa hiyo umegoma kuniambia ukweli?
Ni ukweli gani tena ambao nataka mimi nikwambie? Si nilishakueleza kila kitu wewe. Ni kitu gani ambacho nataka nikwambie? Au nataka nikwambie maneno ya uongo ili uone kwamba ni ya ukweli, si ndio?
Ile siku kila kitu ambacho ulizungumza na mama nilikisikia.
Sikiliza Mwanaikaya, nikwambie kitu. Hata kama ulisikia maneno ambayo nilikuwa nazungumza na mama, lakini na imani kabisa wewe hukuelewa kitu chochote, na ndio maana unazidi kuongea kila muda. Mimi hakuna ukweli wowote ambao ninautambua zaidi ya huu ambao nimekwambia.
Sasa basi, una chaguo mbili tu. Aidha uniambie ukweli ama nikuache na mji wako.
Sijui ni ukweli wa aina gani ambao nataka mimi nikwambie, wakati ukweli wote nishakueleza tayari.
Nakuuliza tena, unahisi mimi ni mtoto mdogo?
Sawa basi. Wacha niende huko ninapokwenda. Nafikiri baadaye jioni nikisharudi nitakwambia kila kitu.
Sawa. Ila kama unaniambia limradi tu nikupe nafasi uende zako, ni sawa. Lakini nasisitiza nitafanya maamuzi yangu yale nilikwambia. Nadhani umenielewa.
Najua unajiuliza mengi sana, eti kwa nini mimi sitaki kuambia ukweli. Nyumbani kwetu kuna mambo mengi mazito sana ambayo yamejificha, na hii ndio ilikuwa chanzo hata cha mimi kuondoka pale nyumbani na kuja kuanzisha maisha na wewe. Familia yangu naijua mimi. Mimi ndo nimezaliwa pale, nimekulia pale, na ninapokukataza wewe kwenda nyumbani simaanishi kwamba nataka uwe mbali na familia yangu. Napenda sana uwe karibu na familia yangu, ila upande mwingine nakuwekea ulinzi mkubwa sana.
Ulinzi? Unamaanisha nini?
Ninachomaanisha mimi kwamba siku ikifika nitakueleza ukweli wote ambao umejificha, lakini kwa sasa hivi naomba ujue hivyo. Jua tu kuna mambo mazito sana.
Kwa hiyo mume wangu, familia yako ikiwa na matatizo, haipaswi mimi kuyajua matatizo? Wewe si mume wangu? Na tunaambiwa sisi ni mwili mmoja.
Kabisa.
Sasa inakuwaje wewe uumizwa na mambo mazito mimi bila kuyafahamu? Unaona hii iko sawa?
Upande mwingine inaweza ikawa sahihi, lakini upande mwingine inaweza ikawa sio sahihi. Lakini kwa kipindi hiki wacha iwe sahihi tu, kwa sababu mimi nakupenda mke wangu. Alafu ukija ukipotea wakati mimi bado nakuhitaji. Ah, hapana. Namaanisha tu wacha muda ufike, mimi nitakueleza ukweli. Umesikia?
Odi.
Ndio hivi. Karibu ndani.
Asante. Wifi, kaka nimemkuta.
Kakako hayupo. Ila karibu ndani.
Wifi, nina shida ya kuzungumza na kaka. Nina matatizo ambayo nahitaji kuongea naye.
Sasa wifi, kama ni matatizo, si tukazungumzia ndani?
Hapana wifi yangu. Tatizo nililonalo nahitaji kuzungumza na kaka peke yake. Nilikuwa naomba wifi yangu, kama kaka akirudi, mwambie afanye awezavyo. Leo aje nyumbani, nahitaji kuzungumza naye. Ni muhimu sana. Nakuomba wifi yangu. Nakuomba sana.
Sawa, nitamwambia. Ila pole mwa wifi yangu.
Sawa, mimi naenda.
Karibu basi hata ule.
Asante wifi.
Nyumbani sio salama.
Kuna tatizo gani mama? Mbona unanitisha?
Mdogo wako Husna ameona ile hazina ambayo haikutakiwa kuonekana na mtu yoyote.
Baya zaidi, akizungumza tu kwa watu, mimi leo tunapata madhara makubwa.
Kwa hiyo mama, tunafanyaje juu ya swala hilo? Maana lishakuwa tatizo tayari.
Hapa cha kufanya hakuna, ni mimi kuondoka hapa kwenda kulimaliza ile tatizo.
Sawa mama, mimi nakuruhusu kwenda, lakini nakuomba tafadhali usimzuru mdogo wangu.
Na kwa hiyo usijali kwa hilo.
Sawa mama, unaweza kwenda.
Naam.
Mke wangu niambie.
Safi. Wewe na mchezo mwema.
Asante.
Ila kabla ya yote, na ujumbe wako.
Ujumbe gani tena?
Mdogo wako aliko
Mdogo wangu yupi? Husna au Mpayo?
na anaonekana kabisa hayupo sawa. Kasisitiza nikwambie anakuhitaji sana. Anapoonyesha kuna tatizo.
Au kuambia kwamba ana tatizo gani?
Nilijaribu kumuuliza lakini amekataa, amesema mpaka akuone wewe. Kwa hiyo mume wangu, kabla hata ya yote, nenda tu kamsikilize babangu.
Kabla sijaingia ndani nafikiri ngoja mimi nikamuone kwanza nimsikilize, kwa sababu navyomtambua Husna huenda ana tatizo kubwa sana. Nakuja mke wangu.
Haya, sawa.
Sawa. Husna? Husna? Nini Husna? Nini? Umekutwa na nini? Mama! Mke wangu. Ah. Mke wangu. Mke wangu. Mama we. Oh. Ah. Mama. Mdogo wangu mama. Mke wangu. Mke wangu. Oh. Mke wangu. Mke wangu. Ona yako. Ah.
Kuna nini? Wifi! Wifi!
Tazama.
Amefanya nini huyu? Wifi! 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 Wifi!
Tumpeleke ndani, tumpeleke ndani.
Amefanya nini?
Mama,
Sikuwa na njia nyingine. Nilichokiona ni kumziba Husna mdomo, asiwezi kuzungumza tena, kwa sababu alikuwa ameshaanza kwenda kuzungumza kwa watu.
uone kwa hiyo sio njia salama. Wewe unafahamu kabisa endapo kaka atafahamu chochote kuhusiana na swala hilo, unafikiri labda itakuwaje mama? Uone kwamba tunajiweka katika njia ngumu mimi na wewe?
Na kuahidi mimi nitalimaliza hilo swala.
Poleni sana.
Pole pole ya nini
Kwani hamjui?
Hapana.
Nimemwona binti yako amebebwa na kaka yake, ana hali mbaya sana. Kwani ana tatizo gani?
Kwa hiyo umemwona ameenda naye wapi?
Nimemwona amepanda naye hivi juu. Kwani hamjui? Kabebwa na kaka yake akiwa na hali mbaya sana.
mama? Inavyoonyesha pengine mdogo wangu atakuwa amepata matatizo. Kwa mimi naona haina haja ya kupoteza. Twende mama. Jirani, tafadhali naomba nihifadhie mara moja. Sawa?
Hivi kwa nini hutaki tumpeleke hospitali?
Mwanaikaya, mke wangu, sio kwamba mimi sihitaji tumpeleke hospitali, ila inaonyesha kabisa kwamba huu ugonjwa sio hospitali. Anaonyesha kabisa huyu amepigwa zongo. Mimi naelewa. Alafu ni heri angekuwa anazungumza, tungepata njia ya kujua vizuri, lakini mtu mwenyewe aongei.
Mume wangu utajuaje kama sio hospitali wewe? Hatujakanyaga hospitali unasema sio hospitali. Kwa nini unakimbilia mambo ya ajabu ajabu?
Husna, umepatwa na nini mwanangu? Naomba uniambie mama yako, kitu gani kimekukuta? Maskini mwanangu, unaweza ukaniambia Husna amepatwa na nini? Imeamua kwamba wewe ndio umekuja kumchukua nyumbani.
Mama, mimi sidhani kama huu ni muda wa kulaumiana.
Ninachokifahamu mimi, mume wangu hajui chochote kinachoendelea. Wifi yangu alikuja kumuulizia kaka yake. Kwa bahati mbaya kumkuta. Na nilimwahidi akirudi atakuja. Na alipokuja nyumbani ndo akamkuta kwenye hii hali. Kwa mume wangu hapo hafahamu chochote.
Kinachozungumzwa hapa ni cha ukweli.
Kwa hiyo mama, wewe unafikiri kwamba mimi ni chizi kiasi gani nakuja nyumbani namkuta mdogo wangu ana hali kama hiyo alafu nimwache? Ukizingatia kwamba Mpayu hayupo wala wewe haupo. Alafu mama, mbona Husna akikutazama anaonyesha kabisa kama anakuogopa. Kuna nini kinaendelea hapa?
Mkango, mimi nafikiri haina haja ya kuendelea kulumbana lumbana, kwa sababu mimi binafsi nikiangalia kabisa naona hapa kuna kitu hakiko sawa. Sasa tukiendelea kulumbana wakati mwisho wa siku hatupati mwafaka juu ya hili, sidhani kama kutakuwa kuna mwafaka katika hili. Kwa mimi nafikiri kama kuna haja, mimi wewe pamoja na mama tuweze kulizungumzia hili swala bila kupoteza muda. Tafadhali kaka.
Mdogo wangu Husna, Mwanaikaya mke wangu, naomba ubaki na wifi yako, mimi nataka nizungumze na Mpayu pamoja na mama. Naomba tuzungumze.
Mimi nasema hapana. Binafsi kila nikiangalia naona kabisa pengine kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa sababu mama, wewe unaelewa, hapa tumeishi kwa muda mrefu sana. Ni lini labda mama umeona kitu ambacho anakizungumza kaka? Mimi nikiangalia hapa mama, naona kabisa kuna kitu hakiko sawa. Mama, wewe unaelewa ni kwa muda gani tumeweza kuishi hapa? Ni lini umeona tatizo kama ambalo kaka analizungumza hapa? Inavyoonyesha mama, kuna kitu ambacho kinachoendelea mimi na wewe ambacho hatukifahamu. Kwa hiyo kaka, kama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa, tafadhali mimi naomba niweke wazi, ili kama kuna mbivu na mbichi tuweze kuelewa, kuliko kuendelea kuzungumza maneno ambayo kwa upande wangu naona kabisa hayaniingii akilini. Mimi sijui labda mama, kwa upande wako hili swala unalionaje labda? Sijui labda.
Yaani kama kuna kitu nakiona kipo, afadhali tu uzungumze kuliko sisi kutuzunguka zunguka kona kona na kutufanya sisi watoto wadogo.
Msijifanye kwamba mjui kila kitu ambacho kinachoendelea. Msijifanye kwamba nyinyi hamuelewi wakati mnajua kila kitu ambacho kinachoendelea. Haiwezekani ikawa ghafla tu, ghafla Husna imkuta hiyo hali. Lakini sishangai, sio mara ya kwanza. Tukumbuke hata kifo cha marehemu baba kilivyomkuta, kilimkutaje? Ina maana nyinyi mnajua kila kitu. Na kama mnanihisi mimi, mnanishtumu mimi, ningekuwa na ubaya kiasi hicho, nisingeweza kumdhuru mdogo wangu. Ningewadhuru nyinyi. Ningewadhuru nyinyi wawili. Nataka tu nizungumze. Nakupenda sana mama yangu. Nakupenda sana mama. Lakini kuanzia leo najuta kwa nini nilitoka katika utumbo wako. Mimi sio mtoto wako tena kuanzia sasa. Navunja undugu katika familia hii. Mimi sio ndugu yenu kabisa. Mpayu, mimi sio ndugu yako tena. Na yule Husna ambaye mnamuona, matatizo yaliyomkuta, naomba mniachie mimi. Tadili naye mpaka apone. Najuta kuzaliwa kwenye familia ya moto kama hii, najuta. Sitaki mnitafute tena.
Mama, kama ametaka kuanzisha vita, basi ache iwe vita.
Mume wangu! Mume wangu! Husna wifi yangu, unaenda wapi?
Unataka kwenda wapi mdogo wangu? Eh? Hapana mdogo wangu, usifanye hivyo. Kwa sasa hivi hutakiwi kwenda sehemu yoyote ile. Inatakiwa ukae nyumbani, upumzike mpaka pale afya yako itakaporejea, umesikia? Haitakiwi uende popote mamangu.
Pole wifi yangu. Twende nikakupikia chakula kizuri, sawa?
Usiwe unamwacha peke yake.
Mume wangu, lakini si unaona tulikuwa chumbani jamani.
Sawa ndio. Lakini si nilikwambia hivyo. Jitahidi basi muda mwingi unakaa naye.
Taarifa zako ninazo. Kama umefaulu kuwadhuru familia yako na umefaulu kumua mume wako, basi siku ukijaribu kunifuatilia nitakupoteza.
Oh. Sikiliza nikwambie. Wahenga wanasema baniani mbaya. Sasa basi, umeamua kutangaza vita, nitakuonyesha.
Niko tayari na kukaribisha.
Husna! Husna! Husna mdogo wangu. Husna! Imekuwaje tena? Mwanaikaya! Mwanaikaya! Njoo! Pole. We vipi? Imekuwaje nini? Wakati wewe ndio upo nyumbani, unakaaje ndani unamwacha huyu anaenda chooni mwenyewe? Hata kama hajakuaga anazungumza huyu, au hujui kwamba huyu hawezi kujihudumia mwenyewe? Mbona unataka kunikera wewe? Wewe usinitengenezee picha mbaya, umesikia wewe?
Mama, mama, mama. Kwa heri mama, kwa heri mama yangu. Mama, mama, mama we. Mwanaikaya mke wangu pamoja na mdogo wangu Husna, haina haja ya kuendelea kulia. Naomba mnyamaze na mnisikilize kwa makini sana. Huu msiba mimi unaniuma, unaniuma sana sana, lakini sina budi ya kuambia kwamba sihitaji kumwona mtu yoyote anainua mguu wake kuelekea msibani, kwa sababu kifo cha mama kimekuwa ni moja ya hukumu ya mambo machafu ambayo alikuwa anayafanya. Kwa hiyo hili ni pigo la Mwenyezi Mungu mwenyewe, ni pigo la Mungu.
Lakini mama, haijalishi kifo chake, yule bado ni mama, ni mama yako, hana baya na mimi, kunifanyia ubaya. Kwani unikataze kwenda kumzika mama? Mara ngapi nakuomba nikamwone nyumbani, unakataa. Hata leo msiba wake kweli mamangu, si haki. Hapana mamangu, tafadhali naomba niruhusu nikamzike.
Mwanaikaya mke wangu, nadhani wa kuumia zaidi katika msiba ni mimi, lakini mpaka nafikia hatua ya kukwambia kwamba usiende msibani, nina maana yangu, naomba asitoke mtu yoyote kwenda msibani. Msiba umekaa kiaibu zaidi, msiba wa ajabu sana. Mimi naumia kuliko wewe unavyoumia, kwa sababu ni mama yangu mzazi. Ninapokukataza kwenda msibani haimaanishi kwamba mimi siumii. Sitaki mtu aende msibani, sitaki. Mama, mama, mamangu, mamangu, kweli mama.
Yaani mimi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuzika salama. Wewe ndo mkubwa, tujitahidi tu kumwomba Mwenyezi Mungu, tumtangulize Mungu kwa majambo yote.
Kwa kilichotokea sina budi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, japo imekuwa ni kifo cha aibu sana, lakini kwa kuwa ni mama yangu, mimi ninachokiona kwa sasa ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi huko alipo. Lakini pia pamoja kaka hajafika msibani, mimi nasema yote sawa.
Mimi ndo maana ninazungumza tena, mkubwa jalala, jitahidi kuvumilia. Pole sana.
Sawa ndugu, nashukuru sana.
Umekuja kufuata nini hapa nyumbani? Naomba nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Naomba uitazame vizuri hii sura, kwa maana usipokuwa makini nitakuja kukufanyia kitu ambacho hata marehemu mama huko alipo hatakaa amini. Hivyo basi, Mkango, naomba utoke haraka hapa nyumbani. Tumeelewana katika hilo?
Mpayu, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana sana. Nimekubembeleza vya kutosha, nimekubembeleza sana Mpayu. Nadhani hakuna mtu asiyejua katika kijiji chetu kwamba marehemu mama alikuwa ni mchawi mkubwa, tena ni gwiji wa wachawi. Na kipindi mama anafariki, uchawi wote alikuachia wewe mdogo wangu Mpayu. Sihitaji kuzungumza sana juu ya maneno haya. Kitu ambacho kilichonileta leo, nahitaji kuiuza hii nyumba, kwa sababu hii nyumba ni ya urithi, na nyumba ya urithi inatuhusu mimi, wewe pamoja na Husna.
Oh, Mkango, naomba nikwambie kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Kama umeamua kuuza hii, kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuwa leo unaiuza hii nyumba, kesho unadondoka wewe. Hivyo basi, ndio maana hata marehemu mama aliniambia wewe ni mjinga mmoja, kerengende mmoja, punguani, mtu ambaye hata kujielewa hujielewi.
Tulia Mpayu, tulia. Uchawi umekusaidia kitu gani? Mimi sio mjinga, mimi sio fedhuri, wala mimi sio mpuuzi kama ambavyo unavyodhani. Ikiwezekana mpuuzi ni wewe pamoja na huyo mama yako ambaye yupo kaburini. Uchawi una faida gani Mpayu? Angalia, mmemtesa dada yangu Husna, leo hii hajiwezi kabisa. Mtu ambaye alikuwa anakula mwenyewe, mtu ambaye alikuwa anaenda msalani kujisaidia, leo hii hawezi. Leo hii Husna anakula chakula anatapika, hawezi tena.
Inatosha kaka, naomba nikwambie kuwa mimi sifanyi hivi vyote kwa kupenda. Kuna sababu maalum ambayo mimi inasababisha mimi kufanya mambo ambayo nayafanya.
Kama nilivyokuambia, ukaitunze na uhakikishe haionekani na mtu yoyote. Kama ikitokea mtu akiiona, mimi ndio tunapata madhara makubwa, na ukikataa utapata adhabu.
Nimepona. Nimepona. Hivi nimepona.
Mungu wangu. Asante Mungu.